Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Najua mulioko diaspora mnashangaa sana na mambo yanayotokea Mombasa kuhusu masala ya Mama Nuru Jezani. Watu tofauti tofauti wananiuliza maswali kwamba watu wengi wanatoa utetezi kwa huyu Mama Nuru Jezani apate nini haki yake. Lakini haki hii tunampigania Mama Nuru Jezani na tuna wawakilishi ndani ya Mombasa County hii, wawakilishi kina mama, mama mwenzao. Angalieni aibu tunayoipata sisi wakazi wa Mombasa County ama wa pwani kwa jumla. Leo mama huyu huyu badala ya kwenda kuliliwa kilio chake, tumepiga kelele katika vyombo vya habari, kwenye social media. Leo twamkuta dada yetu Miraji yuwafandiwa na hii benki ya DTB. Sasa utetezi utakuwa kwa wapi ndugu zangu? Kama sisi twalia na DTB, huyu huyu yuenda na DTB, yuenda tuwafandi kwa wakazi wake. Sasa nani atakayekufandi wewe alafu umpeleke mahakamani? Nani? Kwa hiyo dada yetu Miraji anatuvunja moyo mno sisi kama wakazi wa Mombasa County, kumaanisha huyu haminiki. Kama leo watu wanalilia huyu mama apate haki yake kutoka kwa DTB, wewe unapatiwa funds na DTB alafu wasema umpeleka statement wapi? Bungeni. Iko wapi statement yako ya bunge? Itasomwa lini? Dada yetu Miraji, kwa mkweli bosi, mimi umenikumbusha masala yale ya Pakistan. Dadangu Miraji, umenikumbusha yale masala ya Pakistan. Wewe wajidai mkazi wa Pakistan, hata kuwatetea ndugu zetu wa Pakistan hamna, mpaka kesho hakuna. Leo umewazunguka wote waliokuwa wakimtetea huyu mama Nuru Jezani. Leo dada yetu Miraji, watu wakona kwa maholi wafandiwa na DTB. Dadangu Miraji, aibu sana, kumaanisha uaminiki. Leo utetezi huyu ni mama mwenzio kumtetea, uenda fandiwa na hii benki DTB. Aibu. Kitu chengine ndugu zanguni, hii statement iliyotolewa ndani ya bunge na dada yetu Zamzam itazungumzwa lini? Dadangu Mheshimiwa Zamzam, itazungumzwa lini hii statement yako? Itazungumzwa lini? Sisi tunavyojua, unapopeleka statement ndani ya bunge lazima utapatiwa namba, itazungumzwa mwezi gani, tarehe ngapi. Hii ni vipi? Twaona mwana kukulala kipanga twaja hiki, kwa sababu hii benki si Nuru Jezani peke yake, aliyedhulumiwa ni wengi, lakini haya hamuyaoni nyinyi waheshimiwa. Nyinyi mwangalia maslahi, lakini huyu mwananchi wenu anaumia. Kwani madhumuni ya kuchaguliwa nyinyi ni kwa muwatetee hawa watu wenu, lakini leo mnawasaliti watu wenu kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe. Aibu sana. Leo kama mama mwenzenu anafanyiwa dhulma na hii benki, na Nuru Jezani anasaidia mno wajane, nani hachagui habagui, lakini leo wallahi nimetamaushwa kumuona kwa social media dadangu Miraji amefandiwa na hii benki DTB. Aibu, aibu sana. Leo watu wote walikuwa wakipiga kelele, watu wote wakipiga kelele kuhusu benki kumtetea huyu mama. Leo umeyaua matarajio ya mama, wataka kuyaua matarajio yote ya mama Nuru Jezani. Na huyu mama ni mjane kweli kweli. Leo mama Zamzam watuambia nini? Statement yako itasomwa lini ndani ya bunge? Itazungumzwa lini? Hii ni aibu. Mama mwenzenu adhulumiwa, nyinyi mwangalia maslahi yenu, si maslahi ya watu wenu. Viongozi nyinyi mko wapi? Leo wananchi wamewapigia kura mama Zamzam, hamna lolote, hatuoni lolote, ni kujigamba tu. Lakini huyu mama mjane mwamsaidia vipi? Mwenzio tushamuona mpatiwa funds na DTB, akinini akiitisha kina mama kwa holi. Huyu atatoa utetezi kwa mwananchi mwingine wa Mombasa? Huyu Miraji atatoa utetezi gani kwa mwananchi wa Mombasa County? Atikisha ataka useneta. Useneta utapata wapi wewe? Leo namwambia Mama Nuru Jezani, mweke Mungu mbele na Mungu atakufungulia.
Lakini hawa tushawaona watu wa maslahi. Hawa ni watu wa maslahi yao, si maslahi ya wananchi wao, ni maslahi yao kama wao. Leo watu wanapigana na hii benki, Mama Nuru Jezani apate haki yake, lakini yeye angalieni yeye anafandiwa na hii benki DTB. Miraji, Miraji dadangu. Haya, mimi umenikumbusha Pakistan wewe. Wewe Pakistan watu wamelia na wewe mpaka kesho. Tena wataka useneta. Useneta gani utaupata wewe? Useneta gani utaupata wewe? Mimi nawahakikishia kama Mama Nuru Jezani, mimi nawahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu mama atapata haki yake. Sisi tunawaambia vitengo husika vya usalama, vitengo vyote vinavyosimamia shida hii ya Mama Nuru Jezani, tunaomba harakati zifanywe na umama apate haki yake. Na umama atakapopata haki yake, kila hutaliona fujo hili. Rais William Ruto, tunakuomba hili swala uliingilie la Mama Nuru Jezani. Ni swala ambalo kila mmoja linamuumiza. Kila mmoja linamuumiza. Na si Mama Nuru Jezani peke yake aliyodhulumiwa na hii benki. Wako lakini wanashindwa kujitokeza. Lakini leo aibu tulionayo, viongozi wa Mombasa County hususan kina mama hawajalivalia njuga vile inavyotakikana. Wengine wamefandiwa na hii benki, wanasponsor kina mama vikundi. Hatukatai, mshamfanyia na umama haki yake Mama Nuru Jezani? Ama wewe wapigania upate useneta 227? Mohamed Faki, Mohamed Faki, Mohamed Faki, Senator 227. Shukran sana.